Sisi tunaombea Raila Amolo Odinga aende AU. Akipita apite, akianguka anguke, kwa sababu kuna kupita na kuna kuanguka. Hiyo lazima tukubaliane. Tusiweke feelings, atapita, anaweza anguka. Unajua ile ni pale ni wanaume wanaenda kumenyana. Sasa tumuombee tu apite, lakini mimi ni kwa maombi yangu, mimi kama Kidero, mimi nilikuwa naomba baba asipite, si ati simpendi. Mimi nilikuwa naomba Raila Odinga asipite, aachane na hiyo mambo ya kiti, kwa sababu hao jamaa wawili wanamdanganya. Sababu tukiangalia William Samoei Ruto alitudanganya, wamekosana William no, Uhuru Kenyatta, sasa wameshikana, which means kuna game bado wanachezea huyu mzee hapa. Wanataka tu mzee aende huko ndio Ruto tena kuwe president. Lakini na sisi mtu mwenye tuko naye shida hapa Kenya na William Samoei Ruto aende nyumbani, kwa sababu William Samoei Ruto ametufinya. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi, Raila Amolo Odinga wachana na hiyo kiti, ukuje 2027 usimame ama usupport mtu. Mimi nilikuwa naomba usupport Kalonzo, tupeleke William Samoei Ruto nyumbani mapema, kwa sababu Raila akikushika mkono najua mtu atapita. Ubaya yake akisimama hawezi pita, lakini akishika mtu, hata mimi najua Raila akinishika tu mkono nikuwa president nitakuwa, hata kama sina majani, lakini yeye hawezi, hana hiyo nyota ya kuwa president.
Eyawa.
La hata ile ingine nyota bado hakuna, sioni. Sasa mimi nataka kusema hivi, William Samoei Ruto ndio mtu mwenye tuko na yeye hapa na shida sana hapa Kenya. William Samoei hata tunaomba kama Mungu anaweza chukua William Samoei aende na yeye, tubaki na Kindiki. Kindiki huyu tutajua vile tutafanyana na yeye. Kindiki tunaweza patia hata Okanga malizane na yeye, sababu unajua Okanga anajua anajulikana kushinda Kindiki. Sasa mimi naomba Wakenya wenye wana kura, vijana wenye wana kura, mshike kura. Huyu William Samoei tukitaka mtoa kwa kiti lazima tukuwe na kura, tusiongee tu hatuna kura. Na mimi nataka niambie watu, mimi najua watu wanachukia watu wa Mount Kenya kwa sababu ya tabia yao, lakini wao watu wamejiita mkutano wakapata wako na makosa.
Check, yes, one, two.
Tuwasamee wa watu, tuwaite wakuwe karibu na sisi, watusaidie kutoa huyu jamaa kwa kiti, kwa sababu wao ndio walimuweka. Tunataka tushikane nao wampeleke nyumbani. Na mimi nataka niambie Wakikuyu, Wakikuyu ndio wanakuanga waoga kwa vita, lakini mimi najua kwa kura wao watu si waoga.
Eyawa.
Wao watu wanatokanga nje kupiga kura, na mimi kitu najua watalipa wala, siku ya kura ndio William Samoei atajua Kikuyu na kina nani. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, sisi hata kama kuna grudge mko na wao watu wetu, sisi hatuna grudge na nyinyi. Mshaji realize mko na makosa, sisi tutasimama na nyinyi, mtutolee William Samoei Ruto. Mimi nilikuwa nimesema sitapiga kura, lakini mimi nataka kura yangu ipeleke William Samoei Ruto nyumbani. Na mimi nataka niambie wao watu wenye wanataka kuungana, msiungane ati mwanze kugawana kura. Mkiungana mgawana ati Kalonzo amesimama kando, Mudavadi amesimama kando, sijui nani amesimama, huyo mwingine anaitwa anatembea. Mimi nakuambia huyu jamaa atatushinda asubuhi na mapema. Sasa kitu mtafanya, tuweke hao watu pamoja. Na mimi nataka niambie Wakenya, tusikue mtu akikuja kutoa hapa anajaribu kuongea kila mtu hawezi support Raila Amolo Odinga. Na tukisupport Raila Amolo Odinga, sisi wote hii mada itakuwa tamu. Lazima kwenye wanapinga na kuna wenye wanamsupport. Hata unaweza pata mwenye anapinga Raila Amolo Odinga, yeye alipigia yule Raila kura na wewe mwenye unamlilia hapo kupiga kura. Kura yako ililala hapo kwa kiwanja.
Eyawa.
Kura yako ililala hapa. Na tunawajua mwenye mkupiga kura. Mlilala kuna wenye ililala hapa. Na mimi kuna mada nilikuwa nimeleta hapa. Na nilikuwa nauliza hivi. William Samoei Ruto leo amesema kila sekta inaenda mzuri. William Samoei Ruto, mimi nataka nikuambie, enda udanganye Masai, na Masai siku hizi wadanganyangwi. Masai kitambo alikuwa anavaa suka, lakini siku hizi wanavaa di jeans, siku hizi wanavaa di Timberland.
Eyawa.
Masai pia hawezi mdanganya. William Samoei Ruto ukitaka kwenda kudanganya, enda utafuta watoto wako wadanganye, lakini Wakenya wamechoka na kuwadanganya. Mimi nataka niwaambie, hakuna kitu ya William Samoei Ruto amedeliver kwa hizi miaka 2. Kitu William Samoei Ruto amedeliver ni kuua watoto wa watu na kukidnap watoto wa watu na kubomolea Wakikuyu nyumba na kuilipisha Gachagua. Hiyo ndio kitu William Samoei Ruto amefanya ya maana.
Hiyo ndio mradi.
Hiyo ndio kitu mradi amefanya. Anaenda pale anadanganya watu na watu wengine wajinga wamelipwa 50 bob wanaenda kupiga makofi. Mwenye anaenda kwa mkutano William Samoei Ruto ni mtu mwenye baba yake alifanya mistake kumlipia school fees.
Eyawa.
Tafadhali akuje mkutano hapa Jacaranda wenye watu wenye wamesoma. Watu walikuwa wameenda huko wote wajaenda shule. Ni wale ni watu wajinga mwenye hawezi soma hata jina governor. Mwenye Hawezi andika jina Raila, hawezi andika jina Ruto. Watu wameenda kwa hiyo mkutano. Mimi nataka niambie watu, William Samoei Ruto yeye kazi anaweza kufanyia, anaweza simama kwa gari kuambia atafanya na hatafanya.
Uongo yake.
Ama kitu anaweza fanya kupeleka pesa kwa kanisa ndio atengeneze jina. Na mimi nimekuja kupata mapasta wako na akili. Wamepata William Samoei Ruto alikuwa anawatumia vibaya kama condom, wanamrudishia sadaka yake. Sasa William Samoei Ruto, wewe chukua sadaka yako upeleke huko nini? Huko pale msichana wako ameolewa, huko Nigeria. Huko ndio ulienda ukanunua mashetani zimekuja Kenya. Peleka pesa huko Nigeria. Mapasta wa Kenya wamekuja kurealize wewe ndio mganga mkubwa. Walikuwa nafikiri wewe ni mtoto wa Yesu Kristo, lakini wamekuja kupata wewe ni mganga mkubwa, wewe ndio mchawi, wewe ndio muongo mkubwa. Wataki mambo zako. Ukiona mapasta wamekataa, na mimi kama Kidero nitakubali William Samoei Ruto kama nani? Mimi siwezi kubali mtu mwenye ananyanyaza wa Kenya.